Ingekuwa ni kauli ya Kiswahili basi tungesema kuwa leo ndio ile siku ambayo baba mkwe anapewa taarifa kuwa binti yake ameposwa na ataolewa na mwanaume ambaye yeye alimkataa kuanzia awali. Ndio kauli unaweza ukaisema hivyo. Mkutano wa Zelensky na Donald Trump kule Washington una mambo mengi ya kutukumbusha au kuashiria kuwa kuna vitu vigumu kabisa vinakuja upande mmoja au pande zote mbili. Lakini nakusalimu, amani iwe nawe, peace be upon you. Assalamu alaikum. Bila shaka wewe ni mzima wa afya na unaendelea vyema kabisa. Sisi ni wazungumzaji na kawaida yetu tunazungumza mambo mengi ambayo mengine yatakufurahisha, mengine yatakukeresha, mengine huyapendi, mengine unayapenda. Kwa hiyo vumilia tu, kile ambacho tunakizungumza ndio hicho hicho, kwa sababu hii ni rai ya watu wengi ambao wanaona hilo. Baada ya red carpet ya kule Alaska iliyomwelekea Rais Putin hizi siku chache sasa, tunaelekea kwenye majibu ya uchumba. Manake unaweza kusema kama uchumba basi ulikuwa umetoka Urusi umepelekwa kwa Marekani, na Marekani ndio mshenga anafikisha sasa ujumbe kutoka kwa waoaji kuwa bwana, inabidi mwanao aolewe tu na hakuna jinsi yoyote. Ukisikiliza matamko au kauli anazozitoa Donald Trump, haendi moja kwa moja kwenye point, lakini zina ishara zote kuwa ameshakubaliana na Putin njia ya kumaliza mzozo, na amekubaliana katika kile ambacho Putin alikiongea mwaka 2023. Anasema kuwa hatutamaliza vita ila pale tutapotimiza malengo yetu. Kwa hiyo ni kama Urusi tayari wameweka mezani malengo aliyotimiza na ambayo hayajatimizwa yanatakiwa yatimizwe kupitia upande wa pili, ndio wameyaweka kwenye meza sasa. Sasa wanachomwambia upande wa pili kuwa wafikishie kuwa binti yao tayari alishamkubali kijana wetu, na sasa iliyobaki ni zamu ya wazee tu kuthibitisha tu kuwa hata kama hampendi, lakini kuna vitu haviingiliwi au naamua tu iwe hivyo. Bado mechi ni ngumu. Inawezekana uchumba ukarushwa, inawezekana baba mkwe tena akakataa hili swala, au inawezekana njia yoyote washenga wakashindwa kumshawishi baba mkwe, au baba mkwe akakubaliana na hili, kwa sababu hili bado limekaa kwenye hali ngumu na ya sintofahamu, hali ngumu na ya sintofahamu. Alipoulizwa na wanahabari mwanadiplomasia mkuu wa Marekani Marco Rubio, kwa nini Zelensky anakuja kwenye mkutano na viongozi wengi wa Ulaya? Unajua ni jopo la viongozi wa Ulaya wanazunguka pamoja. Yuko Ursula von der Leyen, yupo Mark Rutte ambaye mkuu wa NATO atakwenda, mkuu wa EU Ursula, alafu Mark Rutte mkuu wa NATO atakuwepo. Kutakuwa na Emmanuel Macron rais wa Ufaransa, kutakuwa na waziri mkuu wa Italia Meloni atakuwepo, atakuwepo kansela wa Ujerumani Friedrich Merz na viongozi wengine kutoka nchi mbalimbali za EU watahudhuria ule mkutano. Sasa Mark Rubio anaulizwa kuwa kwa nini Zelensky anakuja na jopo kubwa sana, au kwa sababu wanahofu kuwa Zelensky hatotendewa haki kama vile hakutendewa kwenye mazungumzo ya mwezi Februari. Anasema hapana, sisi hatujazuia hicho chochote, na viongozi wa EU pia ni sehemu ya kile ambacho kilichokubalika, ambao Zelensky aliambiwa unaweza kuwaalika washirika wako mkaja jumla kuzungumza. Lakini ishara na taarifa zinazoandikwa na vyombo vya habari vingi kwenye hii ziara au kwenye ujio wa kundi kubwa la viongozi kutoka Ulaya ni kuhofia kuwa hawa wasije wakamweka kati tena bwa mdogo kama walivyofanya mwezi Februari. Mnakumbuka ule mkutano wa mwezi Februari pale ofisi ya Oval, bwana Zelensky aliwekwa kati. Trump alikuwa na wafuasi wake wote walikuwepo, JD Vance, Marco Rubio, Steve Witkoff, yani watu wake wa karibu wote, ile idara nzima ilikuwepo. Lakini nje ya pale Trump kwenye ule mkutano inatajwa na vyombo vya habari vya Marekani viliandika kuwa kulikuwa kuna mchujo wa wanahabari kuingia. Yaani wanahabari walioingia sio wale ambao Trump hawataki, waliingia ni wa right wing, wa mrengo wa kulia ambao wanakubaliana zaidi na Trump. Kwa hiyo ni kama Trump alikuwa amemwandalia Zelensky, yani tumekuandaa tukusute, unaweza kusema kwa Waswahili tumekuandalia leo, we hapa utoi. So alikuwa ameandaliwa jopo kuanzia maswali aliyokuwa anaulizwa na wanahabari ni maswali ya upande mmoja yanayomshutumu, yani walikuwa wamemtoa kwenye reli mapema. Sasa hata kwenye ule mkutano alivyofika pale wakaanza kuraruana, Ilikuwa tayari ametoka kwenye reli muda mrefu, huku akiangalia jopo kubwa. Trump anamwambia we huna shukurani, bila sisi ungekuwa umeshapotea muda mrefu sana, hukuwa kadi haipo kwako. Anamwambia ni kweli, hata huo muda ambao umeutoa tusingeweza kufika kule, lakini bado bwana Zelensky alisimamia pale pale tu kuwa tunataka kwenda kwenye makubaliano bila dhamana yetu ikoje? Sasa leo kwenye mazungumzo, mjadala mkubwa umebaki ni kama kuna kitu ambacho kimetokea kati ya Trump na Putin, halafu kuna kitu kinachoendelea kati ya washirika wa Ulaya kwenda kwa Marekani, ni kama wanataka kuchezeana akili. Ukiangalia matamshi ya Trump yanakuwa kuwa Zelensky ndio atakayeamua kama anataka amani au hataki amani. Maana yake kuwa Trump kaisha kakubaliana na Putin na madai ya Putin tayari kayakubali. Kwa hiyo tunakupa wewe kuwa je, unakubaliana na hili? Ndio jibu liko hivyo, kuwa anasema anayeamua, atakayeamua kuhusu amani ya Ukraine ni nani? Ni Zelensky, sio nani? Ni Zelensky. Ndio anachokisema Donald Trump. Kwa hiyo kama mazungumzo yatavurugika haya wakashindwa kufikia, maana yake atakayetupiwa lawama zote hizi ni Zelensky, ndiyo ambaye amekataa amani, kwa sababu tayari White House, kwa taarifa ambayo Trump anaizungumza kuwa mwenye maamuzi ya kukubali amani ni Zelensky, sio mwingine. Sasa katika hili Steve Witkoff alivyokuwa anaongea na vyombo vya habari akasema kuwa Putin amekubaliana na nchi kuweka dhamana ya ulinzi. Yani amekubaliana na hili swala ambao awali alikuwa hakubaliani nalo, yani dhamana ambayo inafanana na kifungu cha 5. Ndio anakusudia kusema kuwa dhamana itayofanana na kifungu cha 5 cha NATO. Kifungu cha 5 cha NATO ambayo ndio dhamana kuu ya NATO ni ile ambayo kuwa ukimgusa mshirika wetu yoyote, yani shambulio dhidi ya mshirika yoyote wa NATO ni shambulizi dhidi ya taasisi nzima ya NATO, na wao wana haki ya kuingilia. Kwa hiyo ukimgusa mshirika wao mmoja, maanake wote wanatumia kifungu cha 5 kuwa tumechokozwa na tunaweza tukaingia pamoja. Sasa wanasema makubaliano haya yanaruhusu kwa kauli ya Steve Witkoff kuwa Putin amekubaliana na Ulaya waweke dhamana kama ambayo inalingana na kifungu cha 5, isipokuwa tu hakuna dhamana ya NATO kwa sababu amesimama pale pale Putin kuwa hataki Ukraine ijiunge na NATO. Kasimama pale pale, hataki Ukraine ijiunge na NATO. Lakini katika hili kuna kile ambacho sasa kinaleta utata kuwa achia mashariki yote, sio ile wanaishikilia Warusi, yani ile ambayo hata pia hawaishikilii katika haya makubaliano wanataka iachiwe. Yani Ukraine iko kati ya asilimia 25 na 30 ya eneo lote la Donbas bado wanalimiliki wao. Licha kuna mikoa ambayo Urusi kafanya vizuri zaidi, kuna mikoa mingine ambayo amechukua sio kwa 100%, nyingine 85. So eneo lote la mashariki linashikiliwa na Urusi kwa asilimia 70 na asilimia 30 na Ukraine. Eneo zima, sizungumzii mkoa mmoja, eneo zima. Kwa hiyo Urusi anataka Ukraine ajitoe mwenyewe kwenye ile asilimia 30, yani aachie kuwa tunakuachia mashariki yote iende kwako. Ukiwasikia washirika wa Ulaya wanasema kuwa hakuna makubaliano yoyote ambayo yatabadilishana na ardhi. Zelensky anasema kuwa siwezi kuidhinisha ardhi ya nchi yangu kwa ajili ya amani kwa sababu nitakuwa kinyume na katiba yetu ya mwaka 91 toka ilivyovunjika Soviet walivyokuja na katiba yao. Wanasema kuwa swala la ardhi haliko kwenye mamlaka yangu, ni swala la wa Ukraine. Maana yake kuwa mjadala utarudi ndani ya Ukraine tena uanze kujadiliwa kwa nafasi yake. Kwa hiyo kwa nini wanamsindikiza? Wanamsindikiza kwa sababu hofu yao ni kuwa Zelensky asije akawekwa kati kama alivyowekwa kwenye mwezi wa pili, wakawa wanamshambulia huku na huku, akawa anashindwa kujitetea huku na sasa ni kile ambacho kinaonekana. Sasa nimesema ukiangalia upande wa pili kwenye swala la kutegana ni kuwa ukimsikia waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer, ambaye naye huenda akawepo naye kwenye mkutano kwa sababu karibu viongozi wote wenye nguvu wa Ulaya watakuwepo, anasema kuwa namshukuru sana Donald Trump kwa kufanikisha hili kuwa Urusi imekubaliana na dhamana ya Ukraine. Sasa hapa ni kwenye mtego kuwa Urusi katika maandiko yake mara zote wamekariri, wanasema kuwa hatutaki usaidizi wowote wa magharibi uendelee kuwa Ukraine, tunataka kupunguzwa kwa jeshi la Ukraine ukubwa, lakini hatutaki buffer zone ambayo itakuwa na vikosi vyovyote vya kimataifa. Sasa ukisikiliza mijadala yao, tayari mijadala yao hivi sasa inazungumza kuhusu kuwepo na vikosi vya kimataifa kwenye mpaka, kitu ambacho Urusi amekuwa hakitaki kwa sababu anapozuia kuwa na NATO nitakuwa karibu zaidi na washirika wa NATO ambao kuelekea upande wa Ukraine. Sasa unapoweka buffer zone na mpaka mkubwa wa Urusi na Ukraine, maana yake unasema kuwa tutaweka vikosi vya kimataifa ambavyo vitalinda kitu ambacho Urusi amekuwa hakitaki. Na katika hili chukua kauli ya Urusi alivyokuwa akizungumza na Putin kwenye mkutano wa kule Alaska. Alimsifia Trump kama kawaida, anajua kucheza na akili yake, akamsifia Trump alafu akawasigina Viongozi wa Ulaya kuwa wasije wakaleta fitna zao na chuki zao wakaja wakakwamisha mazungumzo ambao sisi tumeshafikia sehemu nzuri. Umeelewa hapo? Yaani kile ambacho Ulaya walikuwa na wasiwasi nacho. Unajua kabla ya mkutano Ulaya wamezunguka na mikutano ya huku na huku. Zelensky amekwenda Ujerumani kule Berlin, wakakaa wakapiga simu, lakini alikwenda Brussels, amezunguka Ulaya kabla ya mkutano wa Trump na Putin. Yote kuwashinikiza washirika wa Ulaya kuwa wahakikishe kuwa wanamshawishi Donald Trump asije akajaa kwenye mfumo wa Putin. Lakini ukiangalia mazungumzo yalivyokwisha na ukiangalia kile kinachoendelea utagundua kuwa hii vita mpaka hivi sasa mazungumzo yaliyowasilishwa yako upande wa, yani ni ile ile kauli ya Putin kuwa tutamaliza vita kwa masharti yetu aliyoitoa 2023. Ni kuwa yani Urusi walichokiwasilisha kwa Trump ni masharti yao ambayo Trump ameyakubali kuachia Donbas, amekubali kuwa Crimea itapotea. Ni kitu ambacho wanakizungumza, wanakirudia rudia. Anasema kuwa huenda tukaipata amani bila kuwepo ramani ya Ukraine ya mwaka 2014. Unapozungumza kuhusu ramani ya Ukraine ya mwaka 2014 unajumuisha maeneo yote ya Donbas, unajumuisha na Crimea ambao tayari haiko kwenye mikono yao. Kwa hiyo unaposema kuwa tutapata amani lakini tunaweza tusiwe katika ramani ile ambayo tulipatia. Kwa hiyo unapata jibu la moja kwa moja tu kuwa tayari Trump kaisha kubaliana na Putin na kwa masharti ya Putin kuwa tutatembea kwenye hii njia na tutaweka hiki kitu. Sasa kilichopo ni washirika wa magharibi ambao wamemsindikiza Zelensky kuwa na wao watajaa kwenye mfumo na kukubaliana na hilo, kwa sababu mara zote wamesimama kuwa haiwezekani kwa Ukraine kuachia ardhi yake na haiwezekani kukubaliana na masharti ya Urusi, kwa sababu itakuwa inatoa mwanya na ishara ya Urusi kusogea kwenye nchi zingine za Ulaya, kwa hicho ambacho huwa wao wanakikariri na kukisema. Sasa tusubiri mwisho wa hiki kikao. Mimi naweka 50-50, sitaki kuweka kura huku wala huku. Naweka 50-50 kwa makubaliano kuwa yanaweza wakakubaliana, lakini sio sasa. Wanaweza wakafikiana wakaahidiana kukutana tena, lakini inawezekana mkutano huu inawezekana, sio lazima, inawezekana wakauepusha kuupeleka live kwa sababu ya kile kilichotokea kwenye mkutano wa Oval wa mwezi Februari, na huu mtifuano unaweza ukawa mkubwa. Kwa hiyo wanaweza wakaepuka kwanza kuupeleka live kama ilivyokuwa, alafu wakaja baadaye wakakajifungia ndani, alafu baadaye wakaja kuongea na vyombo vya habari kwa kuepusha mitafaruku ambayo inaweza ikatokea tofauti kabisa kama ilivyotokea mwezi wa pili. Kwa hiyo yetu ni macho na masikio kusikia wazungu wamefikia wapi kuraruana. Urusi ni mzungu, hawa wengine ni wazungu na hawa wengine ni wazungu. Kwa hiyo hii ni vita ya wazungu. Wacha tusikie kuwa wao wanapelekana mpaka wapi kufikia. Jamani, shukran sana na asanteni.